Fahamu wetu, juu ya nyumba zetu. Kana mashanta na masheke. Unaweza kumwambia Bwana vile ambavyo unashuka, vile ambavyo unanyenyekea, vile ambavyo Bwana anastahili, anastahili. Baba, sisi sote tunapungua kwako, sisi sote tunanyenyekea kwako, sisi sote tunapondeka kwako, sisi sote tunaanguka mbele zako, tunapomoka e Bwana, tunaungana na wale wazee 24, tunaungana na maserafi na makerubi, tukizivua taji zetu. Wakati huu tunaweka heshima yetu pembeni, tunaweka ubaba wetu pembeni, wanaweka umama wao pembeni, tunakuinua wewe tu mfalme, tunakunyenyekea wewe tu Bwana wa mabwana. Lika raba shante nemo shaka yaka nama sheke rebo shanta, ni wewe unastahili sifa na utukufu. Woo! Pokea sifa zetu hapa EMC e Bwana, pokea sifa zetu e Bwana. Sisi tunanyenyekea kwako, wewe ambaye unatupenda sana, wewe ambaye unatupigania hata kama macho yetu hayaoni, vile ambavyo unatutetea, vile ambavyo unapigana na maadui zetu, vile ambavyo unasimama upande wetu. Lakini Bwana, kwa imani tunayaona yale ambayo unatutendea katika ulimwengu wa roho. Baba, tunashuka kwako. Baba, tunanyenyekea kwako. Baba, tunapondeka kwako. Yaka nama shente nemosha liko poshaka nama shaka limba raba shaka. Baba, ninapungua kwako, hata ubaba wangu ninaweka pembeni wakati huu, ninakunyenyekea tu wewe ambao umeniumba Bwana kwa mfano wako. Liko raba shanta tata yekerebo shanta limba karaba sheke yanta nama shaka. Ora shanta raba. Oh. Naomba vyombo sasa vitulie, kwa sababu watu wanaongea na Mungu wao sasa. Wanatega usikivu wao kwa Baba yao aliye mbinguni, yeye ambaye anawapenda sana. Lindaraba shaka. Baba, ndio. Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio ni wewe. Yandara baba baba. Oraba shanta. Ya ka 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 ka. Ya ka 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 ka. Ya ka te shanta na mash. Oh Yesu. Oh Yesu. Tunashuka kwako Bwana. Yanta na mashanta. Oh Yesu. Hallelujah. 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 Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunakupa, twakupa
Heshima na sifa zote,
ewe Mungu
umetukuka.
Tunakupa, twakupa
heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Umetukuka,
Umetukuka, umetukuka, ewe Mungu umetukuka.
Naweza mikono yako miwili, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, yeye ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, yeye ambaye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa falme.
Alafu naomba uketi sasa kwa kiti chako. Keti kwa kiti chako. Kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya pili na ule mstari wa 13, na mmoja atanifungulia kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 12. Injili ya Yohana sura ile ya pili mstari wa 13, na mwingine atanisaidia kufungua Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Injili ya Yohana sura ile ya pili mstari wa 13, Biblia inasema na Pasaka ya Wayahudi inasema na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu naye. Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, ya ondoheni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Yule wa Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 12. Presti, mnaweza mkaenda kukaa. Wa Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 12. Na kwa wale ambao mnaandika, utaandika kusudi la nyumba ya Mungu. Kusudi la nyumba ya Mungu. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 12 hadi 16. Kuna mtu amefika?
Nyakati wa Pili 7:12, Biblia inasema, Bwana akamtokea Sulemani usiku, akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao mnaandika, tutajifunza juu ya kusudi la nyumba ya Bwana. Na tunaposema nyumba ya Bwana, maana yake tunamaanisha mahali ambapo ni kituo cha watu kuabudu au kufanya ibada na kadhalika na kadhalika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko ambayo tumeyasoma, tumesoma maandiko yale ya Injili ya Yohana, lakini tumesoma haya maandiko ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Yote yana mlengo mmoja. Na kwa wale ambao tunahudhuria zile zoni, sisi kama kanisa la EMC tunapita kwenye zoni kuhamasisha na kutiana moyo na kujengana katika mfumo wa kukusanyika, kukaa mahali pamoja kwa umoja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na mimi kwa niaba ya baba mchungaji ninapita sehemu, ninapita kwenye zoni, na baadaye tutapita pia katika idara, lakini lengo ni kwamba tufike mahali tukae pamoja na kwa umoja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hivi naomba unifuatilie vizuri sana, kwa sababu ninajua liko kusudi la Mungu katika maisha yako asubuhi ya leo. Mungu ataenda kubadilisha maisha yako.
Mungu ataenda kubadilisha njia zako. Mungu pia ataenda kubadilisha ufahamu wako. Wale ambao wako hapa wananifuatilia au wanatufuatilia, kwa wale ambao tunaonana tuko live, lakini kwa wale ambao wanatuona live kupitia mitandao ya kijamii, wengine wanatufuatilia kwa njia ya Facebook, lakini pia wengine wanatufuatilia kwa njia ya YouTube, na wengine wanatufuatilia kwa njia ya Instagram. Wote ninawakaribisha tukamege huu mkate wa uzima. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa tunaposema kwa habari ya kusudi la nyumba ya Mungu, kabla hatujaenda katika kusudi la nyumba ya Mungu, tunaona Yesu Kristo alipokuja hapa duniani miaka 2000 ilipopita, aliwakuta watu ambao wako hekaluni. Na sote tunafahamu ya kwamba aliyejenga hekalu la kwanza alikuwa ni Sulemani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na Sulemani alipolijenga lile hekalu, yako mambo ambayo alimwambia Bwana kuwa ndiyo kusudi la hekalu hilo kujengwa. Akayainisha mambo kadha wa kadha, ambayo mambo hayo ndiyo yalikuwa maombi ya Sulemani. Akamlilia Bwana, akamtaka Bwana, akamuita Mungu. Hakujenga ile nyumba, hakulijenga lile hekalu kwa ajili ya mambo mengine, ila alijenga kwa ajili ya kusudi maalum. Sema amina kama unanielewa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu alipokuja alikuta matumizi ya hekalu yamebadilika. Unajua hekalu alilolijenga Sulemani lilikuwa ni hekalu kubwa sana. Ni jengo ambalo lilikuwa linachukua watu wengi. Lakini pia Sulemani tunaona alijenga, baadaye watu wengine wakaja wakalibomoa, hata watu wa Babeli wakaja wakalibomoa. Na baadaye tunaona kundi la kwanza lile la kina Hagai, kundi la kina Hagai linakuja linajenga tena hekalu lile lile. Lakini sio hivyo tu, likawa limechakaa. Baadaye tunaona tena kina Zerubabeli wanakuja wanaliboresha hilo jengo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu wanatambua kazi ya hilo jengo, kazi ya hekalu, kazi ya nyumba ya Mungu. Mahali ambapo waliona ni mahali sahihi katika taifa letu, pasikosekane, pasiwe apapo ni mahali penye nyumba ya Mungu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kwa haraka haraka nilipowafuatilia hao watu ambao Yesu Kristo aliwakuta katika hekalu, aliwakuta ni watu ambao wana matatizo ya aina tatu. Jambo la kwanza ni watu ambao walibadilisha matumizi ya hekalu la Mungu. Yaani badala ya kuja kutimiliza makusudi ya hekalu, wao wakabadilisha matumizi ya hekalu ya Mungu. Maana yake ndani yake mule, ndani ya lile hekalu, maandiko hayo tuliyoyasoma tunaona ya kwamba walileta ng'ombe, walileta njiwa, watu walileta kondoo, watu walileta mule ndani hata biashara za uvunjaji wa fedha. Biashara za uvunjaji wa fedha tunazifahamu, zile ambazo unaweza ukaenda mjini ukawakuta watu wamepanga shilingi 100 100 ziko nyingi, unampa 1000 alafu yeye anakupa 900. Kwa hiyo faida yake yeye shilingi ngapi? Shilingi 100. Watu hao walikuwa wapo hekaluni. Kwa hiyo watu, lile kusudi la nyumba ya Mungu kuwepo likaondoka. Watu wakaleta kondoo, watu wakaleta mbuzi, watu wakaleta ng'ombe, watu wakaleta njiwa. Kwa hiyo matumizi ya hekalu yakabadilika. Mule ndani, unajua kama unavyojua desturi ya ng'ombe, kama unavyojua desturi ya mbuzi, kama unavyojua desturi ya kuku au njiwa. Maana yake kila kitu walikuwa wanafanyia ndani ya hekalu, mahali ambapo Mungu amepachagua, mahali ambapo ni patakatifu, mahali ambapo Mungu ana makusudi napo, watu wakapageuza kukufanya kuwa ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna ubize wa kila mtu kufanya kitu ambacho tofauti na makusudi ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, watu hawa walikaa pamoja lakini sio kwa umoja. Wako wengi mule hekaluni, lakini kila mtu mule ndani amekuja na mambo yake, amekuja na biashara zake, amekuja na shughuli zake. Kwa hiyo mule ndani pakabadilika, pakawa ni kama mnada. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ndugu yetu Jeremia alitufundisha vizuri sana. Ukienda mnadani unakuta kila mtu wako pamoja, lakini sio kwa umoja. Wako wengi, lakini kila mtu yuko busy na mambo yake. Huyu utasikia socks 500 500 500 500 500. Upande wa pili utasikia blouse 1000 1000 1000 1000. Ngambo nyingine unasikia sijui nini nini na nini na nini. Kwa hiyo ni fujo mule ndani, kwa sababu wako pamoja, lakini sio kwa nini? Sio kwa umoja. Kila mtu ana kazi yake, kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana shughuli zake. Kwa hiyo wapo kanisani, lakini mawazo wako hekaluni, lakini mawazo yametawanyika. Kama ni Bwana atusaidie sana. Lakini jambo la tatu, tunaona ya kwamba Yesu Kristo alituonyesha vitu kuingia ni rahisi, lakini kuvitoa ni kazi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Watu wale waliingiza vile vitu, inaonekana taratibu taratibu, walivipokea taratibu taratibu, walivikubali taratibu taratibu, lakini namna ya kuviondoa, namna ya kuvitoa, tunaona Yesu Kristo aliamua hata kutengeneza kiboko kwa ajili ya kuwaondoa na kuwapiga na kumwaga biashara zao. Kwa hiyo kama kuna siku ambayo watu waliingia hasara ni ile siku. Maana Yesu alimwaga fedha, Yesu alifungua hata njiwa zao, Yesu alikimbiza hata kondoo zao, na wale watu walivikaribisha vile vitu taratibu taratibu, lakini kuviondoa waliviondoa kwa maumivu. Bali Bwana tusaidie sana. Sasa tunapokuwa kwenye nyumba ya Mungu, ni lazima tufahamu makusudi ya nyumba ya Mungu. Kwa sababu usipofahamu makusudi ya nyumba ya Mungu kuwepo, ndio utashangaa baadaye inakuwa ni kanisa la ajabu. Kanisa ambalo kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana biashara yake, kila mtu anakuja kanisani ana nia yake, kila mtu ana mipango yake. Kwa hiyo tunaweza tukaa pamoja, lakini tukawa sio kwa umoja. Jamani, Bwana tusaidie sana. Niliwatolea mfano siku ile ya Jumatano, yule pepo walikuja hapa, tulikuwa tunaombea pepo hapa. Pepo toka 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 toka, pepo ikadondoka chini, pum, ikapiga kelele, sumbua sumbua sumbua. Baadaye akawaangalia watu kwa dharau, akawanyodoa akawanyodoa nyodoa sana. Alafu baadaye akaanza kusema, mimi ni nyinyi wenyewe mmenipa nafasi. Jamani, Bwana tusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu akaanza kueleza yule pepo ya kwamba huyu alikuwa anapenda ibada sana, ila bosi wake amekutana na washirika wakamwambia ya kwamba pale binti yako kanisani usimruhusu kwenda kwenye siezi, wala usimruhusu ibada ya Jumatano, mruhusu Jumapili tu. Sasa yule bosi alipomwambia ya kwamba kuanzia leo usikanyage kwenye ibada, nisisikie habari za siezi, pap! Kumbe yule binti connection yake ili akae vizuri alitakiwa awe mtu wa nini? Wa ibada. Hapo Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maana yake kwa sababu wamekosa ibada na waliosababisha ibada ni washirika, yale mapepo yakarudi tena mengi, na baadaye yakaanza kutaja majina ya watu ambao wanasema ya kwamba usiwaruhusu vijana wako kwenda CS. Yaani pepo anajua mpaka CS, pepo. Yaani ana uwezo wa kuangalia hapa kuona vile ambavyo mawazo ya watu yamefanyaje, yametawanyika. Kwa hiyo tunaweza tukawepo kwa umoja, lakini sio kwa pamoja. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana tusaidie sana. Sasa tukiendelea, ni lazima tufike kipindi kila mtu hakubali kuacha mambo yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hakubali kuacha hisia zake, hakubali.
kuacha mawazo yake. Lakini ile pepo bahati nzuri ilitoka. Kina mama Ndomo walikuwepo nao, walikuwa wanapiga fire, ilitoka katika jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini nini ninachozungumza? Nazungumza ni lazima nia na makusudi. Yani hata kama una hisia zako, una fikra zako, una maumivu yako, hata kama, lakini usije kusubutu kumsaidia kazi shetani, kitu ambacho unahisi ni hisia zako na mitazamo yako ukaiweka kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu. Semeni amina kama mnanielewa. Sema tena amina kama unanielewa. Sasa ni nini tunazungumza? Watu hao walipoteza lengo, walipoteza mwelekeo, kwa sababu waliruhusu vitu ambavyo havikuwa na faida katika nyumba ya Mungu. Yale makusudi yaliondoka. Watu walikuwa wanakuja kanisani, watu walikuwa wanakuja kwenye hekalu, watu walikuwa wanakuja kumtafuta Mungu, lakini baadaye mambo kidogo kidogo yakaanza kuondoka, vitu kidogo kidogo vikaanza kuondoka, wakajishangaa sasa wako mnadani, yani kanisani wanapiga mnada. Jamani, sema amina kama unanielewa. Sasa naomba unielewe. Jambo la kwanza, nyumba ya Mungu, kusudi la kuwepo nyumba ya Mungu, jambo la kwanza ni kwa ajili ya maombi. Sitazungumza ibada kwa sababu ibada baba mchungaji ameielezea sana, na sio tu ameielezea sana, yeye katika hilo eneo baba mchungaji ana uzoefu sana. Kwa hiyo mimi nisingependa kugusia huko, na ameshatufundisha vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza, kuja kanisani, kusudi la kwanza la wewe kuwepo kanisani kwa njia ya maombi. Hebu sema amina kama unanielewa. Sema tena amina kama unanielewa. Sema tena amina kama unanielewa. Kusudi la maombi. Na ukisoma kile kitabu cha Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 15, unasemaje? Sura ya 7 mstari wa 15. Sura ya 7 mstari wa 15.
Biblia inasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Ehe. Ehe.
16. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako humo milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima.
Amen. Rudi tena mstari ule wa 13.
Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni.
Inatosha. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kupitia huu mstari unaonyesha moja ya makusudi ya nyumba ya Mungu kuwepo ni watu kwa ajili ya kufanya maombi kwa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na naomba unielewe, sisi sote hapa tuliokuja hapa kanisani tunamtaka Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Na ukisoma hichi kitabu utaona ya kwamba sisi sote ambao tuko hapa tumeangukia kwenye matatizo ya aina ngapi? Tatu. Jamani, Bwana tusaidie sana. Tatizo la kwanza, anapozungumza ukame nikizifunga mbingu, maana yake anazungumzia hali ya ukame, maana yake anazungumzia hali ya njaa. Jamani, Bwana tusaidie sana. Maana yake ni kwamba mvua isiponyesha chakula hakitakuwepo. Mvua isiponyesha yako majanga ambayo ni hatarishi yatatokea. Watu watakufa kwa njaa, watu wataishi maisha ya mateso. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini anaposema nikiamuru tauni, maana yake ni kwamba katikati yetu pia kuna watu wana magonjwa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Sulemani alipojenga nyumba ya Mungu aliye hai, kusudi mojawapo ambalo Mungu alimpa mzigo Daudi na Daudi akampa Sulemani ni kwa ajili ya watu kuja kumlingana Bwana, watu kuja kumlilia Bwana, watu kuja kumtaka Bwana, watu kutaka matatizo au suluhisho la maisha yao kutatuliwa kwa Bwana. Jamani, semeni amina.
Jamani, semeni amina. Kwa hiyo yawezekana wewe umekuja mbele za Bwana hauna njaa, jamani, Bwana tusaidie sana, lakini una tauni, lakini pia hauna tauni yumkini labda una majanga ya namna mbalimbali, matatizo ya namna mbalimbali. Maana anasema nikiamuru nzige, maana yake ni kwamba yako matatizo yanaweza yakatokea yakaingia katika nyumba yako na yakaleta uharibifu. Unashangaa ndoa ile ile inabadilika, unashangaa familia ile ile inabadilika, unashangaa kazi ile ile inabadilika. Matatizo yanaingia. Kama sio matatizo kuingia, ama njaa unashangaa unakutana nayo. Kama sio njaa kukutana nayo, unaweza ukashangaa unakutana na magonjwa. Sote tumeangukia kwenye kundi la changamoto. Jamani, Bwana tusaidie sana. Nasikiliza, Mungu anaifanya hiyo kwa makusudi. Anasema hivi, sio anasema wakiamuru, anasema nikiamuru. Maana yake kuna wakati mwingine Mungu kuna mambo anayaachilia kwenye maisha yetu. Kuna vitu anaviachilia, kuna changamoto anaachilia, kuna shida wakati mwingine anaziachilia. Lengo ni nini? Ni sisi tukae magotini pake. Kwa hiyo Sulemani alipojenga nyumba ya Mungu, lengo lake ni kwamba watu waache shughuli zao, watu waache biashara zao, watu waache wakati mwingine nyumba zao, waje wamlingane Bwana. Na wakimlingana Bwana, maandiko anasema yeye anasikia. Kwa hiyo kusudi la kujengwa nyumba ya Mungu aliye hai ni watu kwa ajili ya kukutana na Mungu wao kwa njia ya maombi. Kwa hiyo hapa EMC, maadamu tumejenga nyumba ya Mungu, tutaomba mpaka kieleweke, tutalia mpaka kieleweke, tutamtaka Bwana mpaka kieleweke, tutamlingana Bwana mpaka kieleweke. Maana ndio kusudi la EMC kuwepo mahali hapa. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Sisi tukiumwa, tukipata matatizo, wala tutakimbilia kwa waganga, wala tutakimbilia kwa wachawi, wala tutakimbilia kwa washirikina. Sisi tukipata mambo ambayo yanatuvunjisha moyo na kutukatisha tamaa, wala tutahangaika, tutakimbilia kwa Mungu wetu, maana kuna majibu yote, maana kuna msaada wote. Hata wale wagonjwa ambao wana mateso na shida, wakikimbilia kwa Mungu wetu, kuna msaada wa kweli. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kusudi lake lilikuwa ni watu kumtaka Bwana, kumlilia Bwana kwa njia ya maombi. Nichukue fursa hii kuwaita watu tuombe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwenye maombi ya asubuhi tuje tuombe, kwenye mkesha tuje tuombe, kwa maombi yako binafsi tuje tuombe, maana ndio kusudi la nyumba hii kuwepo. Ni kweli una nyumba mzuri, ni kweli una mahali pazuri, lakini ukija mahali hapa ukapiga magoti, ukamlingana Bwana, ukamlilia Bwana, Mungu ameahidi kupitia neno lake hata kuacha kama ulivyo. Kwa hiyo kundi hili sote asilimia kubwa tunaangukia katika kundi la watu wahitaji mbele za Mungu aliye hai. Na hapo wahitaji tumegawanyika. Kuna wale ambao wanakuja kuokoka kwa sababu ya shida na matatizo aliyokuwa nayo. Yaani mtu yuko hapa amekuja kuokoka kwa sababu ya shida au matatizo aliyokuwa nayo. Na tunapozungumza shida au matatizo ambayo mtu amekuwa nayo, maana yake ni kwamba kuna shida au matatizo yamempelekea huyu mtu kumkimbilia Mungu. Mimi mara ya kwanza hiyo nilikuwa sijui. Nilikuwa ni kiongozi wa CS. Nilikuwa wakati mwingine natumia maneno magumu kuongea na watu. Jamani, Bwana tusaidie. Maneno magumu naongea na watu. Lakini baadaye Mungu akaja akanifundisha ya kwamba hawa watu waliokuja wamekuja wana shida wengine. Kwa hiyo wamekuja kanisani kutaka nini jamani? Kutaka msaada wa Bwana, kutaka faraja kutoka kwa Mungu, kutaka neema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo yeyote ambaye unamuona mbele yako, yule mtu unatakiwa umpokee kwa upendo. Yule mtu unatakiwa umkumbatie kwa upendo. Yule mtu unatakiwa umtie moyo. Wengine wana miezi miwili, wengine wana miezi mitatu, wengine wana miezi minne, wengine wana miezi mitano. Hao watu wote wamekuja wana shida, wanamtaka Bwana.
Na kwa sababu nyumba hii imekuwepo, nataka niwatie moyo asubuhi ya leo ya kwamba tunapoomba kwa Mungu wetu, Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anajibu, Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anatetea. Haijalishi magonjwa unayopitia. Najua hata leo kuna watu wamekuja katika nyumba ya Bwana, wamekuja tu kwa sababu ni siku ya Jumapili, lakini mioyo yao imeinama. Wengine hata ndoa zao hazieleweki, wengine hata biashara zao hazieleweki. Habari njema ni kwamba yeye amesema tukimuita yeye anasikia. Na asubuhi ya leo anasikia tatizo lako, asubuhi ya leo anaona shida yako, asubuhi ya leo anaona changamoto yako, asubuhi ya leo anakutana na mahitaji yako, maana tutaenda kuomba. Jamani, Bwana tusaidie. Kwa hiyo kuna kundi lile la kwanza ambalo linakuja lina shida, na wengi hapa wamekuja kwa mfumo huo. Wengi, wengi, wengi Mungu amewatokea hapa wengi, lakini wamekuja kwa mfumo huo. Tunapozungumza leo watu kama kina Joan yuko pale, anatolewaga mfano sana yule pale. Jamani, Bwana tusaidie sana. Alikuwa analia, wakati mwingine anaenda anamtia moyo baba mchungaji, na wakati mwingine anakuja mpaka nyumbani. Mimi nazungumza ushuhuda ni halisi. Tumeona watu wamekuja hapa wamemtaka Bwana na Bwana amewaonekania. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yule pale akatae mwenyewe. Alikuwa anakuja wakati mwingine hata nyumbani analia kabisa. Yaani unambembeleza kama mtoto, nyamaza, mtoto mzuri, usilie. Yule pale. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati alipita hapa kuja, anapita na kilio kabisa, yeye anakuja nyumbani. Sio yeye tu, hata Tamari yuko hapa. Naye alikuja hivyo hivyo, ana shida na changamoto, baba mchungaji kamleta hapa KIHARAKA. Na akanikabidhi na mimi, naomba huyu mlee. Na yeye alikuwa ni hivyo hivyo, ni matatizo, ni shida, ni changamoto, ni kulia tunaiona mbembeleza, nyamaza mtoto mzuri. Jamani, Bwana tusaidie sana. Sasa hao watu unapowapokea, na wakati mwingine hii tusaidie sisi ambao ni viongozi. Unapoona kuna kundi linakuja kwako, lazima ukae ukijua ya kwamba hii ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya Mungu. Inakusanya watu kama Suleiman alivyosema. Kuna wengine wanakuja wana matatizo ya njaa. Kuna wengine wanakuja wana matatizo ya magonjwa. Kuna wengine wanakuja wana matatizo, ziko dhuruba zimetokea kwenye maisha yao. Kwa hiyo hata namna unapoongea nao, ongea nao kana kwamba watu ambao wanataka wamuone Mungu, wanataka wamuone Mungu kupitia sadaka zao, wanataka kumuona Mungu kupitia sifa zao, wanataka kumuona Mungu kupitia utumishi wao, ili uwafikishe katika hatima ya maisha yao. Na katika jina la Yesu, kila mtu aliyekanyaga EMC atafika katika hatima ya maisha yake, atainuliwa na Bwana, atajengwa na Bwana, maana tumemwona Bwana akitembea. Kundi la kwanza linapokuja tu linakuja na matatizo yake lingi. Na wakati mwingine hata tunapowapokea kanisa, wakati mwingine wengine hawaelewi. Unaona yule kana deka deka tu kale, kana matatizo, kana shida shida. Sikiliza, kuna wengine unapoona wamekuja hapa, yani wengine wamekuja hapa ndio wanakuja kutafuta baba, baba mzazi kabisa, baba. Lazima uelewe. Yaani kuna mtu mwingine amezaliwa mpaka hivyo anakuja anaokoka, hajawahi kupata malezi ya nani? Ya baba. Kwa hiyo akifika kanisani, yani ndio anaona yuko mahali sahihi sana. Ndio mahali ambapo anaona nitapata baba. Ndio mahali ambapo anaona nitapata mama. Jamani, Bwana tusaidie sana. Na Mungu anapotupa nafasi hata ya mazingira, hata ya maeneo, hata nyumba, wakati mwingine tunatakiwa wengine tuwabebe, tukae nao, tuwasaidie, waolewe, wajenge, watajirike kwa jina la Yesu. Alafu siku moja wasimame EMC waseme Bwana amenitokea hapa. Kama nisemeni amina kama unanielewa. Hao wote wanakuja katika nyumba ya Mungu, wana shida na matatizo. Nafikiri leo tunamzungumzia Madam. Madam amekaa na Joan kwa muda mrefu. Kaolewa Joan, sasa hivi ana nyumba yake yule pale. Na aliomba kabisa, naombeni muje muiweke wakfu. Na mimi nikaenda nikaomba kwa niaba ya baba mchungaji. Tukaweka wakfu. Unafikiri madam anajisikiaje? Hivi unafikiri kuna swahabu?
ambavyo anaweza akakosa huyu ya John. Jamani Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani Bwana atusaidie. Sasa hao watu wanapokuja kanisani, unatakiwa uwe na uelewa sana. Suleiman alisema vizuri, watu wako wakishikwa na tauni, watu wako wakikutana na nzige, kama Mungu utaamuru mzige, zitakuja ziharibu maisha ya watu wako, watu wako wakikimbilia kwa nyumba yako. Sasa hao watu hawana mahali pa kukimbilia. Mahali pa kukimbilia ni wapi? Kanisani. Kwa hiyo wakifika kanisani tusiwatenge, wakifika kanisani tuwakumbatie, wakifika kanisani tuwapokee, wakifika kanisani tuwaonelee huruma. Wengine wana nguo wawape wavae, wengine wenye viatu wawape wavae, wengine ambao wana kila kitu saidia, ili wafike kipindi wamuone Mungu aliye hai kwenye maisha yao. Kama nisemeni amina kama mnanielewa vizuri. Semeni amina kama mnanielewa vizuri. Mimi leo hii kama Tamari kasaidiwa na baba mchungaji sana, lakini mimi nimekaa naye nyumbani pale na mama Eli. Lakini tunaona anatuvuka sisi kimaendeleo. Hawasemi tu mambo yao, wana mambo yao na wao. Tunaona anatuvuka tu. Jamani Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kuna wakati basi na mimi naweza hata nikafanya ukorofi, Bwana leo nasikia hamu ya kitimoto. Jamani Bwana tusaidie sana. Jamani Bwana tusaidie. Kama tu mlezi kwa sehemu ile ambayo baba mchungaji alinipa akasema huyu msaidie mpaka afike kwenye hatima ya maisha yake. Na akikushinda unamleta. Na mimi nilikuwa namsaidia, akinishindwa nampeleka, naambia mzee huyu hapa. Anampiga maombi. Jamani Bwana asifiwe. Anarudi tena salama. Lakini leo tunazungumza ni mama. Watu wanapokuja katika nyumba ya Mungu wakutane na msaada wa Bwana, wakutane na kimbilio la Bwana, wakutane maisha yao yabadilike kwa Bwana. Hili ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni lile ambalo tupo kanisani, tunaabudu, tunamtukuza Bwana, tunamwadhimisha Bwana, lakini Bwana anaamuru. Amesema niki? Anaamuru tu. Anasema sasa wewe nini? Pale kwa yule pale. Jamani Bwana tusaidie sana. Anaamuru. Maana hili ni kundi la pili ambalo nalo hata kama umekaa umekutana na changamoto, na wakati mwingine unawaza ya kwamba hivi ni Mungu ama ni shetani. Mbona mimi namtolea sana Bwana fungu la 10? Mimi mbona nafanya hivi? Mbona ninaabudu? Mbona ninapomoka? Mbona ninanyenyekea? Kwa nini hii shida? Kwa nini hili tatizo? Kwa nini hii hali inatokea? Kwa nini hii hali inanikamata? Nao wamepewa nafasi. Anasema anapoamuru hawa watu wakija katika nyumba yake. Jamani Bwana Yesu tusaidie sana. Jamani Bwana tusaidie sana. Unashangaa wanapata uponyaji. Kwa hiyo yawezekana umekuja asubuhi ya leo, usiwapime watu kwa namna walivyopendeza. Nakwambia tena, hii ni nyumba ya nani? Na kutahadharisha, usiwapime watu kwa namna walivyopendeza. Kuna mwingine yuko hapa ameolewa yumkini na mpagani, amekoswa na ngumi usiku. Asubuhi ya leo yupo katika nyumba ya nani? Ya Bwana, kapiga uwanja wake mzuri mpaka kichogoni. Sasa unapoongea naye, ongea naye vizuri. Jamani Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye anachojua ni kwamba amekanyaga katika nyumba ya Mungu. Hapa ndio penye majibu ya ndoa yake, ndio penye majibu ya maisha yake, ndio penye majibu ya biashara yake, ndio penye majibu ya njia zake. Kuwa makini sana. Mimi mara kwanza nilikuwa sijui, nilikuwa wakati mwingine naenda naongea tu kwenye CS. Nafika pale nasema msinisumbue. Mnanisumbua sumbua tu hapa. Wakati mwingine nataka mchango wa kwaya kurekodi. Hamtoitoi, mnaniangalia angalia tu. Sasa msipotoa shauri lenu, msipofanya Bwana atafanya. Sasa kuna wale ambao walishakomaa ambao wanastahili kuwaambia hivyo. Wale wanaweza kukujibu kimoyo moyo tu akakwambia kama utafanya mwenyewe mbona umekuja kutuletea hapa kimoyo moyo. Unanielewa vizuri? Lakini kuna wale ambao hakitoka arudi tena kanisani. Alafu mnaanza kujiuliza hivi, kwa nini fulani hatumuoni? Alafu hata mkimuuliza wakati mwingine haelezei. Hasemi ya kwamba mwenzenu nimekutana na tatizo, mwenzenu nimekutana na changamoto, mwenzenu mimi nilipokuja katika nyumba ya Bwana nikajua ndio nimefika mahali sahihi, lakini nimeumizwa, lakini nimekatishwa tamaa, lakini nimerudishwa nyuma. Hasemi.
Kwa hiyo mnaweza mkajikuta mnafanya kazi, mnakusanya, wengine wanatawanya, mnakusanya, wengine wanatawanya. Oh, kwa jina la Yesu mwaka huu tunaikataa hiyo roho. Kila atakayeingia katika nyumba ya Mungu hatamtukuza Bwana, atainuliwa na Bwana, atajengwa na Bwana, atapandishwa na Bwana. Sema amina. Kila atakayekanyaga. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakuja wana matatizo, wana maumivu. Kuna mtu yuko hapa asubuhi hii ya leo amekuja, amependeza hivyo hivyo unavyomuona, lakini anawaza hata sasa hivi hivi nikitoka mimi watoto wangu hawa watakula nini? Nikakope wapi? Yaani hivyo hivyo unavyomuona amependeza na amevutia, lakini anakaa anawaza, nikitoka hapa nikakope wapi mimi? Afya iko vizuri, amedundika yeye, nakwambia ni chuma cha reli, wanasema Januari mpaka Disemba haumwi. Utahangaika wewe tu, lakini yeye haumwi. Lakini tu kuna mahali Mungu ameamuru kitu fulani kwa ajili ya kumsogeza kwake. Kwa hiyo yuko hapo anahitaji neema ya Mungu aliye hai. Hiyo ilikuja kunisaidia. Mimi niliongoza kizazi cha kwanza cha CS. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana, mzee Enoki hapa alikuwa ni makamu mwenyekiti na katibu alikuwa ni Simon. Niliongoza wale kiubabe ubabe kiubabe ubabe, lakini lilipopita lile kundi lile, likaja kundi lingine ambalo kila nikilichunguza ni matatizo tu. Huyu hapa ana baba, huyu hapa ana shangazi sijui, yule pale kafukuzwa, yule kule sijui yuko wapi, yule kule sijui yuko wapi. Nikagundua ya kwamba hawa watu wanahitaji msaada wa Mungu. Siku moja nilijipinda, nikakusanya, najua ni kumbe alikuwepo yule pale na mwingine. Nikawapeleka kwenye kiduka fulani, nikasema sasa, kulikuwa na kiduka pale kwenye matofali hapo kwa Victor sijui kimeweka vizuri, nikasema sasa ingieni humu, chagueni mnachotaka. We subutu. Hey, nilikiona yule pale. Mimi nimezoea kuogea sabuni miaka hiyo ya 500 jamaa. Nasikia wanauliza sijui deto hii shilingi ngapi, sijui hiyo, naambia 4000. Nikasema Mungu leo. Hey. Walikusanya, mimi nagugumia huku kwa ndani, yani wamemaliza, nalipa ile hela na wasa, jamani nyinyi, mimi kilanga gani hichi? Lakini ni huruma tu nilikuwa ninapowaangalia, naona hawa watu wana hatima kubwa, lakini nani wa kuwatia moyo? Nani wa kusimama nao? Jamani, Bwana asifiwe sana. Tukimwachia baba mchungaji peke yake haitatosha. Ni wakati wa washirika kuamka, kuwakumbatia wale wenye matatizo, kuwashika mkono wale wenye shida, wale wenye changamoto, maana hawajakimbilia kwa waganga, wamekimbilia mbele ya Mungu, ya nyumba ya Mungu aliye hai. Na kwa sababu wamefika katika nyumba ya Bwana, tuwasaidie kukutana na Mungu wao. Hebu sema amina. Nakwambia nilitoka hapo nimejikunguta, nikasema lo, Mungu wangu. Jamani, Bwana tusaidie sana. Usihofu, usihofu. Ananipa na hela. Nakupendaga tu bure. Wewe usahau ulipotoka. Lakini wengine wanasema baba mchungaji unampelekeaga. Najua utaanza kumpelekea kuanzia leo. Mungu akubariki sana. Jamani, Bwana asifiwe. Unaona sasa na kitimoto leo nikitoka hapa naenda kula. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini nini ninachotaka nikutazamishe? Shida yetu sisi hatuoni kama Mungu anavyoona. Alafu hatuoni hii hekalu la Mungu lina makusudi gani kwa watu. Sisi tunawajaji watu kwa vile wanavyoingia. Ndio unafika unashangaa hauna moyo wa upendo. Moyo wako ni kulalua tu. Mchungaji anafanya kazi kuwakusanya, anafanya kazi kuwakusanya, anafanya kazi kuwakusanya. Wewe unawalalua. Umekazana, tunamwona yule binti hamna kitu. Siku moja nilienda nilimkuta Tamari yuko nyumbani pale kilio. Fundi mmoja nimemwita kujenga, akajenga, akajenga. Baadaye nikamwambia mpikie ugali, akampikia ugali. Akamwekea. Sasa yule fundi hajaelewa chochote, hajui anayezungumza naye ni mtu wa namna gani. Akaanza, "Hey, umenipikia wewe ugali?" Akasema, hey, afadhali nipe maji ninawe, maana nimesikia wewe ujuage kupika. Sasa wakamletea maji. Yaani anaongea mbele yake. Nimesikia wewe ujuage kupika pote ulipopita. Akanawa, ndio akarudi ndani kilio. Nikamuuliza, we nini? Kumbe huko mimi kanisani kote wanajua mimi sijui kupika. Nikaanza, nyamaza mtoto mzuri, usilie, nenda tena kanisani. Si yule ameolewa, kwani ukienda nyumbani kwake hapiki? Kwani mume wake afurahi chakula chake? Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa wewe uko hapa, lazima uelewe hawa watu wengine wametoka huko na tauni zimewapiga. Watu hawa wametoka huko, wengine nzige zimeharibu maisha yao, manake maisha yao vizazi na vizazi vimeharibika.
Sasa unapokaa naye, kaa naye kama mama. Hata ili kuwaponda ponda tu. Yaani hawa hawaeleweki. Kaa naye kama mama. Hata nyinyi mnaokaa na mabinti nyumbani, msiwaloge hao mabinti. Narudia tena, msiwaloge. Ukikaa na binti yako mwenyewe ndo unaanza, yaani huyu binti gani? Jeuri, sijui nini, aeleweki. Nakwambia utakaa naye huyo miaka nenda rudi aolewi. Hata kama ana tatizo, msaidie, umwambie ukweli, mjenge, lakini huku mbele za watu hakikisha unalinda maisha yake. Maana maisha ya mtu ndio hatima yake. Sasa wewe unamharibia maisha yake. Unamsemea mabaya, unamnenea mabaya, unamtabiria mabaya, nani aje muoe? Yaani wewe mwenyewe tu tena kisa yenyewe, yani amechelewa tu kuosha vyombo. Unajua kuna yale matatizo ambayo ni kweli anakuwa yani hili ni tatizo. Sijui unanielewa vizuri. Lakini kuna yale matatizo ambayo ni ya kawaida tu, kwani hata wewe mwenyewe unafanyaga yote. Mimi nimemuoa mke wangu yule pale. Niwaambiege ukweli. Sio ananifanyaga yote, wakati mwingine nataka ugali kula saa 7 na kula saa 8. Si yule pale aseme ukweli, jamani Bwana tusaidie sana. Sio kwamba yuko perfect sana. Lakini mbona tunaishi? Mbona tunazaa? Sema amina kama unanielewa. Mbona hatuachani? Sasa lazima uwe na mtazamo ya kwamba mimi nimekuja katika nyumba ya Mungu, hapa watakuja watu wa kila namna. Kwa hiyo Mungu akikupa dhamana ya mtu kupitia katika mikono yako, mtie moyo, simama naye, mjenge afike kwenye hatima yake. Hebu sema amina. Sasa wewe mwenyewe unaanza unamloga hapo nyumbani. Yaani mimi nakwambia ndio hivyo tu, kwa sababu kaka sasa ameniambia nikae naye, lakini jamani mimi mwenzenu ninapitia mimi, ninapitia nini yule mtoto. Jamani Bwana tusaidie sana. Mnanielewa nyinyi watakatifu wa Mungu aliye hai? Mnanielewa nyinyi watakatifu wa Mungu aliye hai? Sulemani kabla ya kujenga aliambiwa na Mungu, omba unachotaka. Jamani Bwana asifiwe sana. Amen. Jamani Bwana asifiwe. Sasa aliambiwa omba unachotaka. Yeye alipoangalia wale watu wake aliona wamejaa shida, wamejaa nini? Matatizo. Akasema Mungu naomba unisaidie kuingia na kufanyaje? Na kutoka. Maana alijua ya kwamba hawa watu ninahitaji hekima ya kunisaidia kuingia kwao na kutoka kwao. Hata humu kuna watu wana historia za ajabu, wewe huwezi jua. Mwingine amekuja humu ana maumivu, alishawahi kuona mume wake amepigwa, amekufa, yuko mbele yake pale. Sasa amekimbilia humu ndo anakuja anapata apate faraja. Sasa wewe unataka kuwatengeneza mazingira yote, yani uwabonyeze kama remote, njwe wote wajue kuvaa, njwe watu wajue kunena kwa lugha, njwe wote wajue sijui kuwa wastaarabu, njwe watu. Hapana, lazima kuwe na mchakato. Jamani Bwana tusaidie sana. Jamani Bwana tusaidie sana. Sasa aishi tu hapo, anasema sasa ndio anatoa mwongozo. Oh, muda wangu umeisha. Haleluya. Jamani Bwana asifiwe sana. Na mimi ni muumini pia wa muda. Sasa anatoa mwongozo, anasema hawa sasa wote hao wenye matatizo, wote hao wenye shida, wote hao wenye njaa, wote hao wenye magonjwa, wote hao wenye changamoto za namna mbalimbali, anasema wakija kwako, hey Bwana wapokee. Na Mungu anasema watu hawa wakija wakipata na tauni, watu hao wakija nzige zimeharibu maisha yao, wakija kwangu wakiniomba, wakijinyenyekesha, nami nitasikia kutoka mbinguni, nitashuka na kujibu maombi yao. Haijalishi mchana wa leo una tatizo la namna gani, haijalishi mchana wa leo una shida namna gani, ukimwendea Bwana kwa kumaanisha, lazima Bwana atashuka, lazima Bwana atatembea, lazima Bwana atakuponya, lazima Bwana atakutakasa. Maana wewe sio wa kwanza. Alikuwepo Hana, alikuwa na matatizo, alikuwa na shida, alikuwa na changamoto, lakini alipokwenda katika nyumba ya Mungu aliye hai, akamlilia Bwana, akamlingana Bwana, akamuita Bwana, Bwana akamtokea. Yule Mungu aliyemtokea Hana Kutokea na wewe asubuhi ya leo, ataponya maisha yako na wewe asubuhi ya leo. Wewe sio tu wa kwanza, alikuwepo Daudi wakati anakimbizwa na Sauli, alikimbia kwa mke wake ambaye alikuwa ni mtoto wa Sauli, lakini mke wake hakuweza kumsaidia. Akamwambia Daudi, ni kweli nakupenda, ni kweli wewe ni mume wangu, lakini katika hili siwezi kukusaidia. Biblia yangu inaniambia Daudi akakimbilia nayo usiku lalama, mahali ambapo kulikuwa kuna nyumba ya Mungu, mahali ambapo kulikuwa kuna manabii wa Bwana. Sikiliza, sio hapo hata yule kiwete kwenye mlango mzuri, na alikuwa na shida na hela, lakini mahali pa kwenda akaangalia akasema, hapana, ni kwenye nyumba ya Mungu. Hata kama na shida ya hela, nikifika pale nitakutana na watumishi wa Bwana, watanipa hela. Badala ya kumpa hela, wakampa uponyaji wa milele katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wa milele, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Raba shanta na mashaka. Kusudi la nyumba ya Mungu lazima ujue, tunakutana watu wa tofauti tofauti wenye shida mbalimbali, lakini kwa maombi Mungu tuondoa, kwa maombi Mungu tuondoa, kwa maombi Mungu tuondoa kwenye shida, Mungu tuondoa kwenye majanga. Sijui wewe ulikujaje hapa kanisani, lakini kuna wengine tulikuja tukiwa na hali zetu ni mbaya, maisha yetu ni mabaya, changamoto tuna kila kona, yani hakuna mahali pa kukimbilia, hakuna mahali pa msaada. Lakini tulipofika katika nyumba ya Mungu, maandiko yalitimia. Wakati mwingine tulikuwa tunaombewa sisi ambao tulikuwa tufai, tukaanza tunashangaa, Mungu akaweka neema, Mungu akaweka uweza. Ora bashanta, nyanyua mkono wako juu. Oh, yantanama. Ora bashanta, ora bashanta. Maombi yangu yafike kwako, moyo ulioponda utazalau, ni kiu yangu ni haja yangu, nifanane yeni maombi yangu, maombi yangu ye yafike kwako, ye moyo uliopondeka utaza, ni kiu yangu, ni kiu yangu, ye ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane, nifanye, nifanye, nifanye kama wewe unifinyange, unifinya, wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinya, nifanye, nifanye, nifanye kama wewe unifinyange, unifinya, wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinya, nifanye, nifanye, nifanye kama wewe unifinya, unifinyange, unifinya, wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinya, Mbele za Bwana kwa ombi moja ambalo natamani Mungu akutendee, maana ndio kusudi la nyumba ya Bwana, watu waje waseme na Mungu na Mungu ajibu maombi yao, akutane na shida zao, akutane na changamoto zao. Naamini kuna kitu ambacho namtaka Bwana akuponye, unataka Bwana akutendee. Ni wakati wa kuomba, na kama ni wakati wa kuomba, omba kwa kumaanisha yuko Mungu aliye hai. Hebu twende mbele za Bwana sasa. Baba, katika jina la Yesu, rindaraba shentenemosha yantanama shakaraba shekenemosha yenderebosha ntatatata yantatatata shene riko raba shanta yandaraba shekerebo shaka, katika jina la Yesu. Wewe nenda tu mbele za Bwana, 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 katika jina la Yesu. Yandaraba shekerebo shaka lina mama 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 sheke. Hebu mwambie Bwana kile ambacho unataka Mungu akutendee, kile ambacho unataka Bwana akufanyie, kile ambacho unataka Mungu akifanye. Na mashenderebo shaka. Naona uwepo wa Bwana uko mahali hapa, naona nguvu za Bwana ziko mahali hapa, naona utisho wa Bwana uko mahali hapa. Shaka, maana amesema nikizifunga mbingu, oh raba shaka na mashaka, na mvua isinyeshe, lakini watu wangu wakiniita hapa nitashuka na kuponya. Anasema nikiamuru mzige, oh raba shaka na mashaka, lakini watu wangu wakiniita nitashuka na kuponya. Leo anashuka mahali hapa na kuponya, maana amechagua nyumba hii kwa ajili ya kimbilio la watoto wake. Oh basha yandaraba shekerebo shaka. Ndiyo Mungu anaponya maisha yako. Mungu ndiyo anaponya maisha yako, anatembea kwenye maisha yako, anatembea kwenye maisha yako. Naraba shekerebosha lindaraba shaka yantanama shekerebo shaka yantanama shekerebo shaka yekeshentenemosha lindaraba baba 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 yakakakaka yantanama sheke. Oh, peleka mbele za Bwana. Yaani hapa ni mahali sahihi. Hapa ni mahali sahihi pa maombi. Hapa ni mahali sahihi pa maombi. Alimwambia Sulemani, macho yangu yatakuwa hapo. Macho yangu yatakuwa hapo. Macho ya Bwana yako hapa. Macho ya Bwana yako hapa. Macho ya Bwana yako hapa. Rendarabasha karabasha. Rentana mama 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 mama. Rekorobo shakarabashaka. Yantanama shekerebosha. Yandaraba raba raba raba. Yantanama shakaraba sheke. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Linda raba baba baba. Yantanama shekerebo shaka. Katika jina la Yesu. Linda raba shekerebosha. Yantanama shekerebosha. Yuko Mungu anayeponya, yuko Mungu anayeokoa. Endelea tu kuomba, na kama kuna sababu ya kukaa, wewe simama. Kuna uwepo wa Bwana, kuna nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Linda raba shaka. Karabababa kana mashanta. Haijalishi shida yako, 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 haijalishi shida yako. Yandaraba sheke, lindaraba shaka, yewosha yandaraba sheke rewosha, katika jina la Yesu. Naona Mungu anafanya kwako, naona Mungu anafanya kwako, naona Mungu anafanya kwako, naona Mungu anafanya kwako, naona Mungu anafanya kwako. Linda raba shaka, linda raba sheke, yandaraba shaka. Oh, kana mama mama likaraba shentene shaka. Kama una sababu ya kukaa, wewe simama. Ninachotaka uombe kwa kumaanisha, maana Mungu alimpa mzigo Sulemani ajenge nyumba yake ili iwe ni nyumba ya maombi, iwe ni nyumba ya kimbilio. Watu wenye mateso, watu wenye shida, watu Wenye changamoto, watu wanaopita katika mambo magumu, oh rabashaka, wakikanyaga kwenye nyumba ya Bwana, wakikanyaga kwenye nyumba ya Bwana, oh rababababashaka, lintana shekerebosha, yantana mashaka, yandaraba shekerebosha, lintana mashaka, yandaraba shekerebosha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Urabashaka yantanama shekerebo shanda limba baba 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 yantanama sheke yantanama sheke. Imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Oh raba shaka na mashaka, nyenyekea mbele ya mkono wa Bwana, omba mbele za Bwana wa mabwana, omba mbele ya mfalme wa wafalme, omba mbele ya simba wa kabila la Yuda, omba mbele ya Bwana wa majeshi. Linda raba shaka na mashende rebo shaka yanta na mashanta na masheke limba raba shaka raba shente linda raba sheke rebo shaka yanta na mashaka raba sheke ribosha yantana sheke. Umeiweka EMC kwa ajili ya kimbilio la wanyonge, kwa ajili ya kimbilio la wenye shida. Bwana wa mabwana, timiza makusudi ya nyumba yako. Lintana mama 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 yandaraba shekerebo shaka yantana shekerebo shaka, katika jina la Yesu. Yandaraba baba yandaraba baba baba lintana shekerebosha lima mama mama shaka rampa rampa rampa. Oh Yesu, nyanyua mkono wako juu sasa. Naona uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Haijalishi una shida gani, anza kumuona mbele za Mungu. Anza kuyaona macho ya Bwana yanakutazama. Anza kuona macho ya Bwana yanakutazama. Alimwambia Musa, alimwambia Sulemani, macho yangu yatakuwa hapa, yanakutazama juu ya ndoa yako, yanakutazama juu ya familia yako, yanakutazama juu ya watoto wako, yanakutazama juu ya kazi yako, yanakutazama, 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 yanakutazama. Oh, lintana mashaka limba baba basheke. Baba, wewe ni Mungu unayewatetea watu wako, unayewapigania watu wako, na umeweka EMC kwa ajili ya kimbilio la watu wenye changamoto, watu wenye shida, makahaba, wazinzi, wavuta bangi, walevi, watakimbilia mahali hapa na watakutana na wewe. Yesu utawabadilisha. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa utafanya kitu kipya. Hata wale ambao mchana wa leo wamekuja wakiwa wana matatizo, wakiwa wana changamoto, oh, katika jina la Yesu ninaamuru neema yako ikawaponye, naamuru ikawaponye, naamuru ikawaponye katika jina la Yesu, naamuru ikawaponye katika jina la Yesu, naamuru ikawaponye kwa jina la Yesu, naamuru akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Yantana mashaka. Wewe ambaye una mateso, unamtaka Bwana, unamtaka Bwana, ukiwa umenyanyua mkono wako juu, mwingine weka kifuani pako, nitakuombea. Iko neema ya Bwana. Baba, watazame watu hawa, watu hawa watazame, watu hawa watazame, watu hawa watazame, watazame Baba, watazame, kwa sababu kuna wakati tunaona tofauti na vile wewe ambavyo ulijenga nyumba yako kwa ajili yao. Baba, watazame, watazame, watazame Yesu. Yesu, watazame wenye magonjwa wakaponywe, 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 watazame, watazame Yesu. Yesu watazame, Yesu watazame, Yesu watazame.
Raba shinta raba saka raba shanta rebaba samba baba yantaba saka raba shindaraba Ribosaka yandeborabasa reba baba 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 rika baba shintaraba riko sambarabaka yanderebe sakaraba shindaraba riko sambarabarabaraba yanterebe sakaraba shintaraba ribosaka namasila bakanda rebo shantarabaka yambarabarabarabaraba reba baba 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 ribo shintarabaka. Ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana. Ni wewe ujuaye maisha yetu, ni wewe ujuaye mioyo yetu, ni wewe uwezaye kuponya, uwezaye kuganga, uwezaye kuhuisha, e Bwana, uwezaye kututoa kwenye mateso, uwezaye kututoa kwenye unyonge, ukatuweka kwenye nguvu, ukatuweka kwenye furaha, ukatuweka kwenye afya. Baba ni wewe, Baba ni wewe, Baba ni wewe. Tunakutazama ni wewe, tunakutumaini ni wewe. Tunainua macho yetu kwako mchana wa leo. Rebo shantarabaka, reba shantarabasaka, rikabayanterebesia, reko shantarabaka. Pokea utukufu na sifa, pokea heshima, Mungu mzuri, Mungu mwema na mwaminifu. Haleluya. Hebu kwa dakika moja tuwakumbuke ndugu zetu ambao hawako kwa ibada hii. Wengine ni wale ambao wamepatwa na misiba na wengine wamesafiri, wanahitaji faraja ya Mungu, wanahitaji Mungu awashike mkono na wasaidie katika jina la Yesu. Tutamkumbuka mshirika wetu, mshirika mwenzetu hapa kanisani anaitwa Foibe. Alisafiri kuelekea kule Dodoma na kisha Arusha, lakini asubuhi ya leo ametuma message akasema, mchungaji, naomba maombi, kuna hali napambana nayo ambayo sio ya kawaida. Hebu tumkumbuke, tumuinue mbele za Bwana kama kanisa na Mungu amsaidie. Tutakumbuka kina Kaingi, tutamkumbuka Mama Fabi, tutamkumbuka Judy Shirima, wale wamepoteza ndugu zao, lakini tutakumbuka waliosafiri. Dorika Mwanja amesafiri kuelekea Dodoma na kisha Songea. Hebu Mungu awe pamoja nao. Baba, tunakuja mbele zako katika jina la nguvu la Yesu. Tunawaleta wapendwa wetu mikononi mwako ambao asubuhi ya leo Bwana hatunao kwa ibada kwa sababu ya misiba iliyowapata. Tunaomba uwe pamoja nao popote walipo. Roho wako Mtakatifu afunike maisha yao na kuyatamia, awafanyie wepesi katika hali na mazingira walio nayo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea utunzwaji. Baba, tunaombea utetezi. Baba, tunaombea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Walinde wanaposafiri, mkono wako uwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana wa majeshi, rehema zako juu yao, neema yako juu yao, na nguvu zako ziwafunike na kuwatamia katika jina la Yesu. Waliosafiri tunawakabidhi mikononi mwako, walinde kwenye njia, waponye ukiwaokoa na hatari katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya Foibe popote alipo, ninamleta mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma neno lako likasimame kwa ajili yake na mazingira ambayo yako mbele yake sasa. Kama ni ishu ya afya Bwana, kama ni ishu ya namna yoyote, Baba ninaomba utetezi wako. Baba ninaomba uponyaji wako. Baba ninaomba wokovu wako ukamfunike na kumwatamia kwa jina la Yesu. Nabatilisha mashauri ya giza, nabatilisha mashauri ya uovu, nabatilisha mashauri ya uharibifu kwa jina la Yesu. Chochote kilichosimama, kilichopangwa na kusudiwa kinyume chake hakitafanikiwa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu mfunike, Roho Mtakatifu mwatamie katika jina la Yesu. Na washirika wenzetu wote ambao wameshindwa kuwa kwa ibada hii kwa sababu mbalimbali, uwe pamoja nao, uwatetee na kuwasaidia, uwapiganie na kuwatunza, walinde na kuwahifadhi, na katika uvuli wa mbawa zako wawe salama. Baba, asante kwa sababu itakuwa heri, maana mkono wako utakuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Mwokozi na Bwana wetu. Na sote tuseme amen. Amen. Basi tunampa Mungu utukufu kwa ajili ya ibada nzuri ambayo tumekuwa nayo toka asubuhi, na Mungu amekuwa hapa kusema na sisi kwa namna mbalimbali.
Na Mungu atubariki. Mchana wa leo tumehimizwa sana kwa habari ya huduma ya masaidiano. Huduma ya masaidiano ndio ulikuwa mkazo mkubwa, kwamba tuko kanisani tufungue mlango kwa ajili ya wengine ambao Mungu anawaleta kwenye nyumba ya Mungu. Sisi ambao Mungu ametutanguliza tuwe watu wa kuwashika mkono waendelee, kwa sababu kweli ni kwamba hatujui watakuwa kina nani kesho, wamebeba kusudi gani. Kwa hiyo hebu tuwashike mkono tuwasaidie. Wengine tutalazimika kukaa pamoja nao kwa nyumba zetu, wengine tutalazimika kutoa vitu vyetu kwa ajili yao, wala isiwe shida, kwa sababu Mungu atatujaza na kutubarikia. Jina la Bwana barikiwe. Na tukifanya hivi tutakuwa kanisa la Mungu lenye uhai na lenye upendo. Tumalizie hapa, tuzingatie yale yamesemwa. Wale mnakutana basi mkutane kwa muda mfupi, alafu turejee nyumbani zetu, kwenye nyumba zetu. Asubuhi ya kesho tutakutana hapa kwa maombi saa 11, lakini Jumatano usisahau tunaanza kongamano letu la kwanza kabisa kwa mwaka huu, na watu wa media mhakikishe kwamba mnalifanyia uhamasishaji wa kutosha, kila mtu apate taarifa yake. Simama na miguu yako nikubarikie, na ndipo uende. Ukiinua mkono wako itakuwa vizuri. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, wamekuabudu, wametimiza hitaji lako, wametimiza kusudi la maisha yao, wamekuabudu wewe, wamekusifu wewe, wametoa sauti za maombi kwako, lakini wamekutolea sadaka. Bwana, sasa ni saa ya kutawanyika, wanarejea kwa nyumba zao na kwa majukumu yao mengine. Naachilia baraka juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Naachilia baraka ya afya na uzima kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninakutenga na magonjwa, ninakutenga na ajali, ninakutenga na kifo kwa jina la Yesu. Ninakutenga na kila aina ya hatari, wewe na watoto wako, wewe na mme wako na mke wako, wewe na jamii yako yote, katika jina la Yesu. Ninabariki njia yako, njia ya uchumi wako ikabarikiwe. Chakula kile utakula na chochote utakachokunywa kikaponywe kwa damu ya Yesu. Ninakutenga na watu wabaya, ninakutenga na mitego na mashimo yale adui anayachimba ili utumbukie, katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka baraka mbele yako. Kila utakakotazama utafanikiwa, kila utakaloligusa litazaa. Kama ni biashara itazaa, kama ni kazi itazaa, kama ni mifugo itazaa. Hakutakuwa na uharibifu, hakutakuwa na hasara kwenye mikono yako na kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Roho wa Bwana kufunike na kukuatamia. Uitwe heri kwenye nyumba yako, uitwe heri kazini kwako, uitwe heri kila utakapoonekana, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Twendeni na amani ya Bwana Yesu.